Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tafakari neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika 22 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 20 aya 7 hadi 9, na somo la pili latoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili, na Injili yatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 27. Wapendwa taifa la Mungu, maisha ya Ukristo sio maisha ya kukwepa matatizo na wala sio maisha ya kukwepa majukumu. Ni maisha ambayo yanadai kuyakabili matatizo na changamoto kwa msaada wa Mungu kila siku. Maisha ya Ukristo ni maisha yanayodai utayari wa kuongozwa na sauti ya Mungu katika kubeba misalaba. Ndiyo maana leo Yesu anasisitiza kwamba mtu yeyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ni mazingira gani yanayopelekea Yesu atufundishe hivyo siku ya leo? Wapendwa taifa la Mungu, kila fundisho alitoalo Yesu huwa linaletwa na tukio maalum katika maisha ya wanafunzi wake. Ni mara tu Petro alipokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai pale Kaisaria Filipi, Yesu aliongea mambo mawili. Kwanza, aliwaasa mitume wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo, kwa sababu watu hawakuwa na mategemeo aliyoyatarajia juu ya Masia. Watu walitegemea kuwa Masia ni mtu wa vita na mwenye uwezo mkuu wa kuwapindua wakoloni, yaani Warumi. Na kama ingetokea mitume wakamtangaza Yesu kuwa ni Masia, watu wangemshinikiza Yesu katika mipango ya kuupindua utawala wa kikoloni. Mara tu baada ya kuwaasa wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo, aliwapa habari juu ya mateso na mauti yatakayomkuta atakapokuwa Yerusalemu. Ndio maana katika Injili tunamsikia Yesu akiwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Sasa hii habari juu ya mateso na mauti haikupokelewa kwa furaha. Tunaambiwa Yesu alipokwisha kusema hayo, ndipo Petro alipomchukua na kumkemea, hali akisema, Bwana, hayo hayatakupata. Na hiyo kauli ya Petro ikatengeneza mazingira ambayo Yesu aliyatumia kutoa fundisho kwamba maisha ya Ukristo sio maisha ya kukwepa misalaba au matatizo au mateso au majukumu. Kumbe maneno ya Petro yalionyesha moyo wa kukwepa mateso, kitu ambacho hakikumfurahisha Kristo. Kawaida katika maisha yetu huwa kuna mateso ambayo huwa tunakwepa. Kwa mfano, hatupaswi kuteseka kwa sababu ya uovu, hatupaswi kuteseka kwa sababu ya wizi, ila tunapaswa kujiruhusu kupitia katika mateso tukiwa na lengo la kupata jambo jema. Ndiyo maana Papa wetu wa kwanza Mtume Petro anasema ni afadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema kama Mungu akipenda kuliko kuteseka kwa sababu ya kutenda uovu. Na hiyo tunaikuta katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 17. Na hayo ndiyo mateso yaletayo utukufu. Kwa kusema hivyo, na waalika tafakari sababu iliyomfanya Yesu Kristo asikwepe msalaba. Kwa nini Yesu alikubali kuteseka? Yesu aliposema imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka, alionyesha utayari wa ukabili mateso ambayo yangemkuta. Lakini ni kwa sababu gani Yesu alikubali kuteseka? Ni kwa nini hakuamua kukubaliana na maoni ya Mtume Petro? Wapendwa taifa la Mungu, kazi aliyokuwa akifanya Yesu Kristo ya kuutangaza ufalme wa Mungu na kuwaponya watu magonjwa kila aina ni kazi ambayo haikuleta furaha machoni pa wazee, wakuu wa makuhani, waandishi, Mafarisayo na Wasadukayo. Hivyo Yesu alijua kwamba ipo siku mateso na mauti yangemkuta kutoka kwa watu kama hao. Wazee katika jamii ya Kiyahudi walihusika katika kuongoza watu kwa Mungu kwa njia ya mapokeo. Shida ya mapokeo ni kwamba hayakubadili mioyo ya watu, ila yaliwafanya waonekane wasafi katika mambo ya nje, hali katika nafsi zao wamejaa maovu. Yesu alihubiri vikali dhidi ya hilo. Ndiyo maana katika maandiko matakatifu tunamwona Yesu akisema, lakini Mambo yatokayo kinywani hutoka moyoni, na hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Maana moyoni hutoka mawazo ya uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na kashfa. Hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Lakini kula chakula bila kunawa mikono hakumtii mtu najisi. Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 18 hadi 20. Yesu alisema hayo akionyesha ni kwa namna gani mapokeo ya wazee yalikuwa hayajawa na nguvu ya kubadili mioyo ya watu. Kwa kusema hivyo, wazee hawakuwa tayari kumwacha Yesu aendelee kuishi. Ilikuwa ni ama Yesu Kristo afe au mapokeo yafe. Wazee hawakuwa tayari kuyaona mapokeo yanakufa. Hivyo waliazimia kumuua Yesu. Kwa upande wa wakuu wa makuhani na makuhani, hakukuwepo urafiki kati yao na Yesu Kristo. Kazi ya Yesu ilienda kinyume na kile walichokuwa wakifanya pale Yerusalemu. Makuhani walikuwa na kazi ya kutolea sadaka kwa Mungu kwa ajili ya dhambi za watu, pamoja na nia mbalimbali za Wayahudi kama vile shukrani na kwa ajili ya amani. Makuhani, kumbukwe, walipata mahitaji yao makubwa kutokana na sadaka hizo za kuteketezwa. Waliweza kupata mboga, yaani nyama, kwa ajili ya familia zao kutoka katika sadaka hizo. Pia waliweza kupata hata sehemu ya matunda yaliyoletwa kwa ajili ya Mungu kama shukrani. Tunaambiwa na mwandishi wa historia ya Wayahudi, yaani Yosefu, kwamba makuhani walikuwa wengi sana, idadi yao ilikaribia 100,000, na waliweza kujishibisha kwa sadaka hizo za kuteketezwa kuzidi mtu wa kawaida ambaye aliweza kupata nyama mara moja kwa wiki. Ubaya wa sadaka za kuteketezwa ni kwamba zilitolewa kwa wingi sana, lakini hazikuweza kuibadili mioyo ya watu. Watu walizidi kutenda dhambi kwa kasi, hali sadaka nazo zikiteketezwa kwa kwenda mbele. Sasa katika hali kama hiyo, Yesu alitangaza habari kinyume na sadaka hizo. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Yesu alisema, nataka huruma wala si dhabihu. Kama watu wangeacha kutoa dhabihu, ingekuwa ni mateso makubwa kwa makuhani, kwani wangekosa kitoweo walichokizoea kwa siku nyingi. Kumbe ilikuwa ni ama dhabihu zifikie mwisho wake, makuhani wapoteze ajira, au Yesu afikie mwisho wake, makuhani waendelee na kazi yao. Na kwa hilo makuhani nao waliazimia kumuua. Mafarisayo na waandishi nao ni kati ya watu ambao waliazimia kumuua Yesu. Nao ni kati ya watu ambao walikuwa na hasira dhidi ya Yesu. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo alienda kinyume na mambo walioyashikilia wao. Waandishi na Mafarisayo walishikilia sana sheria. Wao waliamini katika kushikilia sheria mtu anaweza akawa rafiki wa Mungu. Waliamini mtu akishikilia sheria anaweza akapendwa na Mungu, na katika kuvunja sheria mtu anakuwa adui wa Mungu, naye Mungu hakuwakaribia na wala hakujihusisha na wavunjaji wa sheria. Na hapo tu ndipo Yesu alitaka kuwaonesha udhaifu wa fikra zao. Sheria haikuruhusu mtu kuponywa siku ya Sabato, lakini Yesu aliponya siku ya Sabato ili aoneshe kwamba Mungu anamthamini binadamu kuliko masheria hayo yaliyowekwa. Wafarisayo na waandishi hawakuchangamana na watenda maovu, ila Yesu alichangamana na watenda maovu, alikula na kunywa nao. Na Yesu alifanya hivyo ili awaoneshe kwamba upendo wa Mungu ni kwa watu wote. Upendo wa Mungu hauna ubaguzi. Ndio maana Yesu alisema kwamba watu wenye afya hawahitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Basi kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma wala si dhabihu. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 12 hadi ya 13. Kwa misingi hiyo, Mafarisayo walitumia nguvu zote kuonesha kwamba mafundisho yao na maisha yao ndiyo yaliyo sahihi kwa Mungu na wala sio mafundisho ya Yesu. Hivyo nao waliazimia kumuua ili mafundisho yake yasijakawa kikwazo. Wasadukayo nao ni kati ya watu waliomchukia Yesu Kristo. Masadukayo ni kati ya watu walioshiriki kamilifu katika kutengeneza kesi ambayo ingeteka masikio ya Pilato. Wasadukayo ni watu ambao walishirikiana sana na watawala Kirumi ili kulinda mali zao, na waliamini kwamba Kama watawala wa Kirumi wangepinduliwa, wao wangeishia katika umaskini. Hivyo walivyoona Yesu akitenda makuu na watu wakimfuata kwa karibu sana, walihisi kwamba Yesu angeleta mapinduzi na kuondoa utawala wa Kirumi, kitu ambacho kingewafanya waishie katika umaskini. Kumbe japo Masadukayo hawakuwa na urafiki na Mafarisayo, waliazimia kushikamana nao ili wamuue Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hayo yote Yesu Kristo aliyajua hakika. Yesu Kristo alijua kwamba mauti ingemkuta kutoka kwa watu hawa. Lakini kuna jambo moja ambalo inatakiwa tufahamu. Kama Yesu angekwepa hizo njama, ni kwamba mafundisho yake na kazi zake zingeonekana kutokuwa na thamani yoyote, na kazi yake ya kuwakomboa watu ingeonekana kama ya maigizo tu. Ila Yesu, kwa kujua umuhimu wa mafundisho yake katika kuleta ukombozi, aliamua kukabiliana na mateso hayo. Aliamua kukabiliana na mateso hayo ili badala ya sadaka zilizokuwa zikitolewa na makuhani zisizoweza kuleta ondoleo la dhambi, yeye amtolee Mungu sadaka moja ya milele iwezayo kuleta ondoleo la dhambi. Na kama Mtume Paulo anavyoandika kwa Warumi kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Watu wote kwa kumwiga Yesu Kristo waweze kuitoa miili yao iwe hekalo la Mungu na sadaka takatifu mbele yake. Pia Yesu aliamua kukabiliana na mateso hayo ili watu badala ya kushikilia mapokeo yasiyobadili mioyo na sheria zisizompa Mungu nafasi katika mioyo ya watu, watu wabadilike katika mioyo yao kwa kumjua Mungu wa kweli. Jambo ambalo hata Mtume Paulo alisisitiza katika waraka wake kwa Warumi. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Pia Yesu alifahamu hakika kwamba hata kama atateseka, mateso hayatakuwa mwisho wa maisha yake. Alifahamu hakika kwamba atateseka sana, atakufa, ila atafufuka siku ya tatu. Hivyo alijawa na matumaini makubwa katika mateso ambayo angeyapitia. Alijua hakika kwamba kazi ya Mungu haiwezi ikaishia patupu, lazima ilete utukufu. Ndio maana maandiko yanasema tumwelekee Yesu ambaye ndiye aliyeanzisha imani yetu na ambaye ataikamilisha. Kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamngojea, yeye alivumilia kifo msalabani bila kujali aibu yake, na sasa ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Fikirini juu ya mambo yaliyompata Yesu, jinsi alivyostahimili upinzani mkubwa kwa watu wenye dhambi. Basi msife moyo wala msikate tamaa. Tunasoma katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 2 hadi ya 3. Na katika hili jambo la kuteseka, hata kama Yesu alikosa wa kumtia moyo ili ayakabili mateso, alisimama peke yake kama nabii Yeremia. Yeremia alipotangaza unabii aliyokuwa amepewa na Mungu juu ya Wayahudi kupelekwa utumwani Babeli, alichekwa sana na hata kupuuzwa. Hakuna aliyemuunga mkono. Yeremia kidogo akate tamaa, lakini aliendelea kusimama katika kazi ya Mungu. Ndio maana leo tunamsikia Yeremia akisema, E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu unidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Hayo yote anayasema Yeremia akiwa katika majonzi na masikitiko. Anayasema kama mtu ambaye yupo katika njia yake peke yake bila msaada wa mtu yeyote. Ikumbukwe kwamba nabii Yeremia alichekwa sana, na kati ya watu waliomcheka na kumdhihaki ndugu zake walikuwemo, jambo ambalo linakatisha tamaa sana. Ila pamoja na yote alisimama imara katika kazi ya Bwana. Ndio maana anasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema kwa jina lake, ndipo moyoni mwangu kumekuwepo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Na hata Yesu asingeweza kujizuia kupitia mateso hayo yote. Mimi huwa nafuatilia hotuba za kutia moyo za Les Brown. Ipo hotuba moja ambapo alisema kwamba mtu akiwa na sababu nzito za kutimiza lengo fulani, huwa inafika hatua hakuna mtu yeyote na wala lolote liwezalo kumzuia. Hapo ndipo katika nafsi ya mtu huyo huwa kuna sauti isemayo I am unstoppable, ikiwa na maana hakuna la kunizuia. Na hapo ndipo mtu anapata ujasiri wa kupuuzia maneno ya watu na vikwazo vyote. Na katika mazingira kama hayo ya ujasiri, Mtume Petro alipomwambia kwamba Bwana, hayo hayatakupata, Yesu aligeuka, ikiwa na maana kwamba alionyesha kubadilika. Na hata alipogeuka alimwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wapendwa taifa la Mungu, katika maneno ya Yesu kuna nguvu kubwa ambayo tunaweza tukaipata kwa kuyatafakari. Yesu alipomwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, alimaanisha nini? Hakumaanisha kwamba Petro ni shetani. Taifa la Mungu, hatupaswi kukosea hapa katika hilo. Katika maneno ya Yesu kilichomaanishwa ni kwamba Petro alifanya jambo ambalo shetani alimfanyia Yesu kabla ya kuanza kazi yake. Nadhani hapa tunakumbuka majaribu ambayo Yesu Kristo alipitia alipokuwa jangwani. Kumbe Petro alimpa shetani nafasi, akamjaribu Yesu kama shetani alivyofanya. Na ili jaribu lilikuwa kali sana, kwa sababu lilitoka kwa mtu ambaye Yesu Kristo alimpenda. Lilitoka katika sauti ya upendo. Na kwa vile Yesu hakumaanisha kwamba Petro ni shetani, hakumfukuza Petro kama alivyomfukuza shetani, bali alimwambia nenda nyuma yangu. Ikumbuke baada ya jaribu la tatu la shetani, jaribu ambalo kwalo shetani aliomba aabudiwe, Yesu alisema nenda zako shetani, imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Shetani aliambiwa kwamba nenda zako shetani, ila Petro aliambiwa nenda nyuma yangu shetani. Shetani hakuambiwa arudi nyuma, ila Petro aliambiwa arudi nyuma. Kumbe ni vema tukajifunza kwamba Yesu hataki tumpe shetani nafasi daima. Tunaanguka katika makosa mengi kwa sababu ya kumpa nafasi shetani. Basi kama Petro alivyoandika katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote, waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 5, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 8 mpaka 9. Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Yatupasa kumnyima shetani nafasi katika maisha yetu, hadi tukikumbuka pia maneno ya Mtume Paulo aliyoandika kwa Waefeso sura ya 4 aya 27 akisema, msimpe shetani nafasi. Nasi yatupasa kusimama kama Yesu dhidi ya shetani. Pia kitendo cha kuambiwa kurudi nyuma kilimaanisha kwamba Petro achukue nafasi yake ya ufuasi na nafasi ya mbele iachwe kwa ajili ya Mungu, kwani Yesu hakukubali kuongozwa na mawazo ya kibinadamu katika utumishi wake, bali aliongozwa na hekima ya Mungu. Ndio maana alimwambia Mtume Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ila Yesu baada ya kusema hivyo aliamua kuwapa wanafunzi wake somo ambalo ni muhimu sana kwetu sisi taifa la Mungu, somo la kujikana na kuchukua msalaba kisha kumfuata Yesu Kristo. Hili ndilo somo ambalo ni muhimu sana kulitafakari, maana lisipoeleweka tunaweza tusilifurahie. Yesu aliposema kwamba inatakiwa mtu ajikane mwenyewe alimaanisha nini? Yapo mambo ambayo hayaendani na maisha ya Kristo. Hayo ndiyo mambo ambayo yaweza kumfanya mtu ashindwe kuonja matokeo ya Kristo katika maisha yake. Hayo ni mawazo ya kibinadamu ambayo hayatokani na hekima ya Mungu. Hayo ndiyo ambayo inatakiwa kila mara tuyaondoe katika nafsi zetu ili tumpe nafasi Mungu katika mioyo yetu. Naye Mungu akishapewa nafasi, hapo ndipo mtu anaweza akabeba msalaba wake kwa msaada wa Mungu na kisha kumfuata Mungu.
Ndio maana Yesu anazidi kusema kwamba mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Huyu ndiye mtu ambaye anataka nafsi yake isionje shida katika kuondokana na mawazo na mienendo ya kibinadamu. Huyu ndiye ambaye hajampa Yesu nafasi katika nafsi yake. Matokeo yake ni kwamba anataka aiokoe nafsi yake kwa nguvu zake mwenyewe, jambo ambalo haliwezekani. Mtakatifu Agustino alisema maneno mazuri kwamba qui creavit te sine te, non salvit te sine te, aliyekuumba pasipo wewe kuwepo hawezi kukuokoa pasipo wewe kuwepo, yaani pasipo wewe kushirikiana naye. Ni kwa msukumo huo Yesu anasema mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu Kristo ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au labda mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Haya ndiyo maneno ambayo yamewafanya watu wengi katika historia ya kanisa waweze kujinyakulia utakatifu, kwa sababu ilifika hatua katika maisha yao wakaona kuliko kuongozwa na fikra zao za kibinadamu, bora wamkabidhi Yesu nafsi zao ili ziweze kuongozwa na hekima ya Mungu. Kumbe Dominika ya leo ikatubadilishe na ikatupe hamasa kwamba inatakiwa tuongozwe na hekima ya Mungu katika maisha yetu, ili kwa msaada wa Mungu tuweze kuibeba misalaba yetu na mwisho tuweze kupata thawabu mbinguni, kama Yesu alivyosema, Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hayo yote basi yatufanye tukumbuke daima kwamba maisha ya Ukristo sio maisha ya kukwepa msalaba, bali ni maisha yanayodai kujikana na kuibeba misalaba na kumpa Mungu nafasi.